Kutoka maeneo ya Karume, Dar es Salaam. Kinachoendelea kwa sasa ni hamasa za timu ya taifa ya Tanzania, the Taifa Stars, kuelekea kwenye mchezo wa marejeano dhidi ya timu ya taifa ya DRC Congo kuwania kufuzu kwenye michuano ya mataifa huru barani Afrika yanayofahamika kama AFCON kwenye msimu unaofuata. Unaenda kuwa ni mchezo wa marejeano mara baada ya Stars jana kupoteza mchezo wao wa ugenini dhidi ya DRC Congo kwa bao 1-0. Kinachosalia, Stars wanazihitaji alama tatu kwenye mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Jumanne kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Na hizi ni hamasa ambazo zimeanzishwa na ofisa habari na mawasiliano wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kwa maana ya Clifford Mario Ondimbo. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao watakuwepo kwenye sehemu ya kwanza ya hamasa, ikiwa ni hamasa ambazo zinatarajiwa kuzinduliwa hii leo na kuendelea mpaka siku ya mchezo husika. Kwenye mchezo ambao Stars kama wanazipata alama tatu watajikuta kwenye wakati mzuri zaidi na kufikisha alama 9 kwenye kundi hilo na kutengeneza mazingira mazuri sana ya kuweza kufuzu kuelekea hatua ya michuano hiyo ya AFCON barani Afrika. Kwa sasa kinachoendelea, vumbi linatimka kutoka hapa Karume, kila mmoja akionyesha uwezo wake na namna ambavyo anaweza kuisapoti timu ya taifa ya Tanzania kuhakikisha inatimiza ndoto ama inafikia malengo ya kufuzu kwa mara nyingine kwenye michuano ya AFCON. Stars ilikuwepo kwenye michuano ya AFCON iliyopita pale nchini Ivory Coast, michuano ambayo hata hivyo Stars waliondoshwa kwenye hatua ya makundi kwenye kundi ambalo Stars alikuwa na timu za taifa za Morocco, Zambia na DRC Congo. Kwa wakati huu Stars yuko kwenye kundi ambalo yuko yeye Congo, lakini pia wako Guinea Equatorial kwenye kundi hilo, ambapo mchezo wa mwisho kati ya Stars na Guinea Equatorial uliochezwa nchini Ivory Coast, Stars waliweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1. Sasa kwenye mchezo huu siku ya Jumanne unaweza kuwa ni moja kati ya michezo ambayo ikatoa hatma ya Stars kama kuna uwezekano wa kufuzu kuelekea hatua inayofuata. Tayari Kongo wao wako kwenye mazingira mazuri zaidi kwenye kundi hilo kuliko timu yoyote kutokana na matokeo ya awali ambayo yameyapata kwenye michezo iliyopita. Ni kuache uendelee kuenjoy burudani hii ya mashabiki ama Taifa Stars supporters, ikiwa ni sehemu ya hamasa zao kuelekea mchezo ujao wa Stars wakiwa wenyeji wa DRC Congo.